Maafisa wa serikali akiwemo rais, naibu rais, makatibu wa baraza la mawaziri na wabunge wamepangiwa nyongeza ya mishahara ya asilimia 14 kwa wastani katika kipindi cha miaka miwili ijayo kuanzia mwezi ujao, katika ukaguzi uliopendekezwa na Tume ya Mishahara na Marupurupu SRC ili kuwanusuru dhidi ya kupanda kwa gharama za maisha. Ikiidhinishwa maafisa watafurahi auheni kubwa. Ikiidhinishwa maafisa watafurahia auheni kubwa kutokana na athari za mfumuko wa bei unaoendelea ambao umeathiri mapato ya kibinafsi huku gharama za bidhaa na umuhimu zikipanda. Kulingana na gazeti la Business Daily, badala yake wafanyakazi wanaolipwa mishahara, wafanyakazi wa muda na wafanyakazi katika sekta isiyo rasmi wataendelea kujikita katika hali mbaya zaidi katika mazingira ya mfumuko wa bei. Malipo ya jumla ya kila mwezi ya Rais William Ruto yatapanda kwa asilimia 7.1 kuanzia Julai mwaka 2023 hadi shilingi 1,546,875 kutoka shilingi 1,443,750 kwa sasa, kabla ya kupanda kwa asilimia 6.7 hadi shilingi 1,650,000 kuanzia Julai mwaka 2024. Malipo ya makatibu wa baraza la mawaziri yanapanda kwa kiasi sawa na hicho hadi shilingi 1,056,000 kwa mwezi kuanzia Julai 2 mwaka 2024 kutoka shilingi 924,000 kwa sasa. Wabunge wakiwemo maseneta watapata shilingi 741,003 na shilingi 706,900 201 katika miaka miwili ijayo ya kifedha tawalia kutoka shilingi 710,000 kwa sasa, ikiwa ni nyongeza ya asilimia 8.3 ya nyongeza ya mishahara katika kipindi hicho. Kifurushi kilichorekebishwa cha mishahara kwa wabunge na maseneta, hata hivyo, akijumuishi marupurupu ya vikao vya kamati ambayo ni kikomo cha shilingi 120,000 kwa mwezi. Katika kaunti, magavana watapokea nyongeza ya shilingi 1,056,000 kufikia Julai mwaka wa 2024 kutoka kwa malipo ya sasa ya kila mwezi ya shilingi 924,000. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kama hizi na zaidi ya hizi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.